Jambo wasikilizaji wangu, huyu ni Joseph Ndungu tena, makala mengine haya ya pesa kwa Money Systems, taratibu mpya wa pesa ambao utakaoleta utulivu hapa duniani, utakaoleta mabadiliko hapa duniani. Najua wengi wameona kwenye video zetu za Destonians kwenye lugha ya Kimombo, mimi nawaletea kwa lugha ya Kiswahili. Tunapofanya juhudi la kuleta umoja na usawa wa uhai hapa duniani, kwani sote tuko hai, waliokufa wamekufa, na tukiambiwa tuheshimu waliokufa, sijui ni kuambiwaje, kwa sababu sisi ambao tungali hai tunafanya nini? Juhudi zetu ni zipi za kuleta mapatano na mwanadamu kwenye hii dunia moja ambapo tulianguka kutoka mbinguni? Kwa sababu usifikirie ni watu wengine ambao wameanguka kutoka mbinguni, fallen from heaven, na tuliletwa hapa duniani sote pamoja, ndipo tuweze kuona madhara ambayo wenyewe tunajitendea katika hali nyingi, kama vile ukabila, kama vile dini. Tumetawanyishwa ama tumetenganishwa na dini, tukatenganishwa na makabila, tukatenganishwa na rangi, tukatenganishwa na watoto na wakubwa, tukatenganishwa na pesa, na kila mtu akawa kwenye hali hii ya naweza kusema na kimombo kusurvive, na ndipo tukaweza kuja kwenye hii duara moja ama hichi kibofu kimoja chaitwa dunia, ndipo tuweze kuona madhara tunayofanyana, madhara ya wengi kufa kwa vita, wengi kufa kwa mauaji, watoto kufa njaa, kufa kutokuwa na afya njema, kukosa chakula, vita na ukosaji wa pesa ambao ndio unaoleta shida nyingi hapa duniani. Kiini cha shida ambazo zinapatikana hapa duniani ni kwa sababu ya pesa. Kwa hivyo sisi ndipo tunakuja hapa Destonians ambao tumeweka kila kitu kando, kila kitu ambacho tumefundishwa, kila kitu ambacho tumeweza kufundishwa, maelezo, masomo, habari, vitabu, elimu, vyote tukaweka kando, ndipo tujiangalie sisi wenyewe, tujiulize sisi ni kina nani, ama mimi ni nani, bila maelezo niliyoelezwa, kwani mimi ni nani? Mimi si mwanadamu. Mwana anaye damu ama mtu anaye damu ndipo mwanadamu, si mwanadamu kama vile tunaambiwa kwenye Biblia. Ni huu unayo damu, mtu wowote yule, kitu chochote kile. Alafu tukaita mnyama nyama, ni kama hatuna nyama. Tumefanya madhara mengi kutumia elimu, kutumia masomo, habari na maelezo, na tukajikosa sisi wenyewe hapa kama mwanadamu. Ndipo maana mambo yanabadilika hivyo, ndipo maana dunia inabadilika, kwa sababu tuko sawa na dunia, tuko sawa na kila kitu ambacho kiko hapa. Chote kimeutoka mavumbini, Angalia risasi tunazojiua nazo zimetoka kwenye ardhi. Chakula tunachonyimana kimetoka kwenye ardhi. Umbo ambalo tunatesa wanyama, miti yote imetoka kwenye ardhi. Maelezo na habari ndio yametoka wapi? Maelezo na habari yametoka wapi? Kwa sababu maelezo na habari sio tulio. Tumejikubalisha wenyewe kuwa habari na maelezo, kwani habari na maelezo ni ya kuambiwa. Kama hungeliambiwa kuna Yesu ama kuna Mungu, ungelijuaje? Angalia hali ama kule ulikozaliwa ndipo ukalelewa, mambo haya ndio ambao unayajua. Kama ningelijua Kiswahili vipi kama sikuzaliwa Kenya? Ningezaliwa Ufaransa, ningejua Kifaransa. Kwa hivyo sote tumejitenga na wenyewe, tumejitenganisha wenyewe na habari na maelezo, na tukajikosa kabisa, ambapo roho inadunda ya kila mtu, damu kila mtu anayo, lakini tumebandikana majina, maelezo na kitu tunachoita definition, tukatapakaa kila mahali na tukasahau kwamba sisi ndio walio hapa, sisi ndio wenyeji wa hii dunia. Lakini kuna wengine wamekuwa ndio wenyeji zaidi kuliko wale wengine, kufanya hali ya dunia iwe hivyo, kwa sababu kila mtu ana uoga wa kupoteza. Kwa hivyo nawauliza nyinyi ambao mnazisikia, ambao mmefuata hizi video zangu za kutoka Destiny za Kiswahili, angalia dini ambapo kuna msukasuko wa dini hii na dini ile, lakini baadaye lazima muagize chakula, nyote mkiwa wa dini tofauti, lazima mtumie chochote kile kimetoka hapa mavumbini. Lakini elimu ya vitabu hivi tunavyoelezewa vitakatifu na mambo yaliyo mbinguni, mbona tunayapatia hoja zaidi kuliko mambo ambayo yako hapa, ambayo tunaona mateso ya dunia, mateso yakiendelea hapa ambapo macho yanaona, lakini ya mbinguni ni macho ya akili ambayo yanaona. Hakuna ajuaye ya mbinguni, tumeelezewa tu, lakini tunawacha ambayo yako hapa nasi kila wakati. Madhara, dhuluma, ukosefu wa chakula, ukosefu wa pesa, magonjwa na mambo mengi sana ambapo sisi wenyewe na macho kabisa makavu tunayaona na kutegemea mambo ambayo tumeambiwa. Kwa hivyo saizi ulimwengu unakuja pamoja pole pole, ndipo ioneshe mwanadamu kwamba yeye ni sawa na uhai, yeye ni sawa na kila kitu, ama yeye ni usawa na umoja wa uhai, kilicho hai. Angalia pia mtu akifa, mwili unarudi mchangani na unaendelea, kwa sababu unaweza panda mahindi ama upande chochote pale na kitakuwa cha manufaa kwa chochote ambacho umepanda hapo. Hakuna aliye kaburini. Kaburini ni mchanga ulio, mavumbi ndio yaliyo. Kwa hivyo hata kama hautatusikia, dunia itatuonesha na inaendelea kutuonesha. Ukiangalia hali ya dunia vile imekuwa ama vile inaendelea kuwa kwa haraka, vita vinaendelea, zinazidi, wazimu unazidi, mambo mengi sana ya mwanadamu, kwa sababu ameendelea kutumia akili kama ndicho kilicho, kama ndiyo ina ubora zaidi kuliko mwanadamu. Vitabu na masomo na maelezo na dini Na kungojea mtu aje kutoka mbinguni aje atusaidie.